Okay. Hii ni Mbeya bwana, na kikubwa zaidi kilele cha 88 siku ya kesho, na Mheshimiwa Rais tumemwona ameshuka leo.
Yes.
Lakini leo sisi tarehe 7 tuna jambo letu hapa Grand Gala Dance kwa mara ya pili nchini Tanzania baada ya kufanyika Dar es Salaam kule.
Yeah. Yes.
So far Mboni, tukio kubwa la aina yake la bendi nyingi kuja Mbeya. Kwanza nini kilikusukuma kuleta huku?
Kilichonisukuma ni 88. Kama ambavyo tunajua 88 kitaifa inafanyika Mbeya pia kwa mwaka huu. Katika research ambayo sisi tumefanya kama kampuni, tumeona burudani zilizopo ndio zile zile. Wataenda City Pub, wataenda Mwailubi, wataenda Mbeya Pazuri, you know that, eh? Yani ndio vile vile. Lakini kuna wale mabosi zetu, ma DG wa makampuni mbalimbali wanakuwepo hapa. Kuna wabunge, kuna mawaziri ambao wanakuwepo hapa. Wengine hawawezi kwenda kwenye hizo baa. Kwa hiyo tukasema, you know what? Hebu tupeleke Grand Gala Dance kwa sababu tuna imani mziki wa dance unapendwa. Na theme yetu ni kilimo na burudani. Hakuna mkulima yoyote ambaye hapendi burudani. Kwa hiyo ndio maana hashtag yetu ni kilimo na burudani. Kwa hiyo Grand Gala Dance tumeona tuilete huku kwa sababu mkesha wa 88 itokee kitofauti, watu wapate ladha tofauti. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Masache kwa mfano, anasema hakumbuki mara ya mwisho kaona lini Msondo. Umeelewa? Eh? Kakaangu Anthony Mavunde anasema sikumbuki mara ya mwisho nimeona lini Msondo. Sasa imagine unawakumbusha, eh? Babangu Mzee Ngupinda naye yupo, kama atakuwepo atakuja sawa, lakini anasema da, kweli nitakaa chumbani nisikie tu huko Msondo anapiga, umeelewa? Kwa hiyo yani nadhani ni kitu cha tofauti ambacho kinawaleta watu kwa pamoja, lika tofauti, na ndio maana kuna Msondo Ngoma, kuna Twanga Pepeta, kuna Christian Bella na pia kuna wenyeji wetu Mwailubi Band.
Okay.
Yeah.
Kimewaka tunaweza kusema hivyo. Mpaka sasa hivi tiketi bado zipo ama maana tunaona mambo ni makubwa afu ni classic show.
Yes, kama kampuni tulikuja na haya mawazo ya kuwa na event zetu kubwa mbili kama unavyojua Taarab ya Kishua na Grand Gala Dance ya Kishua. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kwa VVIP ambayo ni corporate kama ambavyo unaona meza za corporate zote Yes.
Corporate, Meza yani tumeziona meza yani. Hata majina yake ni mazito. Tukasema kabisa.
Yes, nawashukuru sana yani kama TRA, NBC, CRDB, you know those are big brand, Tasa, umeona Brela, yani kuna makampuni ambayo huwezi kuwaona sana sana kwenye event, lakini sasa hii kwa sababu ni usiku maalum na sehemu yenyewe hakuna pa kwenda usiku wa 88, kwa hiyo mambo ni hapa.
TRA, yeah. NBC, CRDB. Yeah, tumeona Tasa, tumeona Bella.
Kwa hiyo VVIP table, yes, sold out.
Wow.
Zilizopo ndio zile za 50,000 ya mtu mmoja mmoja ambayo demand imekuwa nyingi sana. Kwa hiyo kama unaona tumeweka kabisa viti vyao reserved, ambao wanataka kuja wawahi, nadhani tickets zitakuwa hapo mlangoni, lakini kwa wale wa 50,000 50.
Okay. Ni kitu gani cha mwisho ambacho watakuja yani ambaye atakosa hatawahi kupata sehemu yoyote tena?
Obviously. Kwani wewe Yasini uko kwenye industry hii muda mrefu, wapi, lini, mwaka gani uliona kitu ambacho sisi kampuni ya Chocolate Princess tunafanya kuanzia Taarab na hii Grand Gala Dance?
Ni classic way tukiwa na show zenu. Classic, tunazungumzia mziki, wasanii, uimbaji na kila kitu. So far shughuli inaanza saa ngapi? Kwa sababu ya
Mgeni rasmi kwanza tuambie wananchi mgeni rasmi ni Spika wa Jamhuri ya Muungano, dada yangu, dada yetu Mheshimiwa Tulia ambaye ni mbunge pia hapa, mwenye Mbeya yake.
Wow. Mwenye Mbeya yake. Hey.
Kwa hiyo kama mwenye Mbeya yake yuko hapa, wewe unasubiri nini? Hata yule 50,000 50,000 kama umechelewa njoo.
Yeah, just come.
Ehe, kwa hiyo mgeni rasmi anaingia hapa saa 2:30. Kwa hiyo natumai watu wengi watawahi kwa sababu kesho inabidi tena twende 88, tuna jambo la mama, kwa hiyo inabidi twende tena 88. Kwa hiyo inabidi tuwahi mapema ili kadanse tucheze angalau mpaka saa 7, 7:30 hivi, kanane fulani hivi, watu wapate kutoka.
Basi shughuli imeisha.
Yes.
Shukrani sana Dada Mboni.
Lakini pia naomba nitoe shukrani sana kwa mkuu wa mkoa Comrade Homera. Yani ametupa support kubwa sana sana. Kuanzia ukiangalia kwenye posti zake anatuposti. Yani sina cha kukwambia. Kiukweli tunamshukuru sana mheshimiwa. Yani I can't wait kukuona tukiselebuka tusherekee ushindi. Ni hii ni kutoka Mbeya. Na pia nimshukuru Mheshimiwa Masache kutoka Chunya, pia mbunge, pia kwa support yake kubwa sana kwa kutupa nguvu ya kutuletea wadau wakubwa sana kutoka Chunya.
Shukrani sana.
Thank you so much. Jamani, jambo hili bila wadhamini hakuna.
Tuko pamoja. Hakuna.
Umeona kama bango ambalo linajielezea, tunashukuru sana TADB ambayo ni benki ya kilimo.
Nimeona pale kuna TDB, Kuna Silent Ocean, Mkwawa,
Tunashukuru sana Silent Ocean, tunawashukuru Mkwawa Leaf, tunawashukuru RMN Kiando kutoka Chunya, kakaangu. Thank you so much.
Hennes.
Tunawashukuru Heineken, tunawashukuru Hennes. Yani humu ndani kwanza umeona vinywaji vyenyewe.
Nimeona
Heineken, Hennes.
Classic show as you say.
Yes.
Yeah.
Ya, nadhani mengine anaweza akaongea mratibu wetu Joseph.
Mratibu Joseph mratibu bwana. Tumeona ulizidiwa jana, tumekukuta hali si hali, umechoka kwa kuandaa shughuli hii ambayo ni classic kweli kwa Mbeya, tukiona bendi zote zinazokutana. So far mwamko ukoje wewe kama ukiwa mratibu?
Kwa kweli niseme kwamba katika dansi hii mwamko ni mkubwa sana, na mwamko tunaupata kwa sababu saa zinavyozidi kwenda ndio watu wanakuja, mwitikio unazidi kuwa mkubwa, tunaanza kuulizwa kuhusu ticket. Kwa ni matarajio yetu itakuwa event kubwa sana ambayo imewahi kutokea katika jiji letu la Mbeya. Yeah.
Una experience ya Dodoma lakini pia Dar es Salaam kwenye show za namna hizi, ingawa Chocolate imekuwa mkifanya event za namna nyingi nyingi. Mbeya mwamko ukoje?
Kwa kweli nasema mwamko ni mkubwa kwa sababu tumetumia mbinu nyingi sana. Kwanza tumeitangaza, lakini tumetumia vyombo vya habari, lakini na magari ambayo yalikuwa yakitembea katika mitaa, lakini pia wale washiriki walikuwa wanashiriki katika maonyesho ya Nane Nane. Niseme tu mwitikio ni mkubwa na tutarajie mambo makubwa sana usiku wa leo.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kumwambia sasa yule ambaye alikuwa anajivutavuta, ingawa ni classic pia, lakini kuna city zingine zile tumeziona zipo kule?
Yeah. Niseme tu kwamba tukio letu ni la kihistoria na ili usijutie ni heri uwahi mapema zaidi, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi meza zetu zote karibu za VVIP zimeshajaa, zimebaki viti vya 50,000. Kwa hiyo ningependa kutoa wito tu kwa haya masaa machache yaliyobakia, basi waje wajitokeze kwa wingi, waje wale burudani. Na sisi leo katika shughuli yetu ya leo tunasema kwamba maneno kiasi, burudani zaidi.
Classic.
Yes, classic, viwango vya hali ya juu.
Shukran sana. Joseph, shukran sana bwana.
Asante sana, karibuni sana.
All the best. Asante sana.
Thank you.